BMP TV Professional Update.
Naam, waendeleaje ndugu mtazamaji na ndugu msikivu wa BMP TV Online, nikukaribishe mara tena leo kuweza kufuatilia taarifa ya habari kutoka BMP TV Online, na tutoe shukrani zetu za dhati kwa wewe ndugu mtazamaji wetu ambao unazidi kupiga hatua nasi kila siku, na kwa wewe ambaye umesha subscribe tutoe shukrani zetu za dhati kabisa, na tukuombe wewe ambaye huja subscribe account yetu ya BMP TV Online, jaribu kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Na huu ni muhtasari wa habari ya leo ya Jumapili tarehe 10 Agosti 2025. DRC, baada ya mikutano mikubwa ya hadhara iliyofanyika katika maeneo ya Kaniola, Mulamba na Nzibira kwenye njia kuu ya Shabunda kuelekea Walungu, viongozi wa Wazalendo wametoa ujumbe maalum kwa taifa. Wamesisitiza kuwa maeneo hayo yako salama na bado yako chini ya udhibiti wao. Dunia kwa jumla inatoa pongezi kwa jitihada zao, huku majenerali kadhaa wakiahidi kuendeleza mapambano hadi ushindi wa mwisho na kumpongeza Rais Felix Tshisekedi kwa uthabiti wake kwa taifa. Bado ni huko huko nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Tangu mwanzo wa mwaka 2025 kumekuwa na mwamko mkubwa wa kurejea kwa watu waliokuwa wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na vita na machafuko, hususan katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu imeripoti kuwa idadi kubwa ya wakimbizi wa ndani ya UDPS imeweza kurejea makwao, jambo linaloashiria hatua fulani katika kurejea kwa hali ya kawaida, japokuwa changamoto za usalama na ustawi wa kijamii bado zipo. Kuna hayo na mengine, jiunge na BMP TV Online kwenye taarifa hii ya habari ya leo ili uweze kujua mengi yanayoendelea katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo leo Jumapili ya tarehe 10 Agosti 2025. Habari kamili kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Wazalendo wamejitokeza tena kwa kauli moja baada ya mikutano mikubwa ya hadhara kufanyika katika maeneo ya Kaniola, Mulamba na Nzibira katika njia ya kimkakati ya kuunganisha Shabunda na Walungu. Katika hafla zilizokusanya umati mkubwa wa wananchi, viongozi wa Wazalendo wametuma ujumbe wa mshikamano kwa taifa na kwa dunia, wakieleza kuwa maeneo haya mawili muhimu yanabaki salama na chini ya udhibiti wao kamili wa kijeshi. Viongozi hao wamepokea pongezi kutoka mataifa mbalimbali na taasisi za kimataifa, wakieleza kuwa shukrani hizo ni ishara ya kutambuliwa kwa juhudi zao na kulinda raia na kuimarisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa jenerali waliosaini kauli hiyo ni Jenerali David Liberateur, Jenerali Reid Meshak, Jenerali Ngoma Nzito, Jenerali James Fyeka Adui, Jenerali Makanika Kasimbira John, Jenerali Mzee Nyakiriba, Jenerali Mubangu, Jenerali William Amuri Yakutumba, Jenerali Maeshe Mabale na Justin. Kwa pamoja wamesisitiza kuwa mapambano yao hayatasimama katikati, bali yataendelea hadi lengo la mwisho litakapofikiwa. Wameeleza kuwa ushindi utakapopatikana watatunukiwa kwa ujasiri na kujitolea kwao katika kulinda taifa. Wazalendo hao pia wametumia nafasi hiyo kumpongeza Rais Felix Tshisekedi, wakimtaja kama Fatshi Béton, ishara ya uimara kwa taifa mbele ya changamoto kubwa za kiusalama na kisiasa. Kwa sasa maeneo ya Kaniola, Mulamba na Nzibira yanachukuliwa kama ngome muhimu katika juhudi za kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wananchi waliohudhuria mikutano hiyo wamesema wako tayari kushirikiana na serikali na vikosi vya ulinzi ili kuhakikisha kuwa maeneo yote yaliyosalia yanarejea mikononi mwa dola. Ya hapa chini kuna video ambayo utasikia sauti ya Jenerali Daudi Liberateur ambaye aliongea yale yaliyojiri huko kwenye kikao kilichofanyika kuhusu usalama wa maeneo ya Nzibira, Kaniola na Mulamba.
Oui, bonjour peuple congolais. Awa ezali Général Daoudi Libérateur, chef du mouvement ya UPLTC, en même temps le porte-parole de l'axe Shabunda Walungu, oyo ekambami na Général Maeshe. Nous sommes ensemble. Donc, nous voulons d'abord démentir l'information des ennemis oyo balingi batraumatiser peuple na biso ke Nzibira tombe, Nzibira tombe, Nzibira tombe. Eza lokuta. Daoudi Libérateur naza na Nzibira, tous les Wazalendo avec les FARDC tozali na Nzibira. Monsieur yaka, yaka, yaka telema. Tozali na Nzibira, nous sommes là. Que l'ennemi telema. Que l'ennemi ne vous trompe pas. Nous sommes en Nzibira, nous sommes à Mulamba, nous sommes à Kankinda et nous continuons toujours la lutte pour libérer les quelques territoires qui restent. Et je le rassure le peuple congolais et les autorités congolaises de tenir fort et que le peuple congolais soit mobilisé à un seul homme pour combattre cet ennemi qui a la stratégie de décourager les gens en disant qu'il a déjà le contrôle de Nzibira, le contrôle de Mulamba et le contrôle de Kankinda. Ezali lokuta. Maintenant, nous les Wazalendo de l'axe Shabunda, Général Maeshe, Général Daoudi Libérateur, Général Mubangu, Général Kafuma, Général Mabala, Justin, Général Nyambamba Josué, Général Ngandou, nous sommes là et nous tenons debout. Et nous n'avons pas le droit de reculer. Le contraire, nous sommes toujours dans la continuité de libérer nos espaces conquis par l'ennemi. Nous sommes là. Nous sommes en Nzibira. Monsieur, filmez là-bas. Filmez bien là-bas. Nzibira, et mon a bien.
Ndiyo.
L'accent go bien. Hein? Ile Nzibira, l'accent Nzibira bien wana. Kende l'accent Nzibira. Leka boy. Leka wana.
Kombo ya Nzibira ebima.
Onesha Nzibira pale. Nzibira.
Inaonekana bien.
Inaonekana mzuri? Eh, ok, ça va. Nous sommes en Nzibira. Je suis en Nzibira. Ah, je suis en Nzibira, que l'ennemi ne vous trompe pas. Il a déjà pris le contrôle de Nzibira. Il a déjà conquéri tous les espaces. Là, ezali lokuta. Nous rassurons le chef de l'État, le premier Muzalendo, le commandant suprême de notre armée congolaise, que vos fils, Wazalendo et FARDC, nous sommes là avec le régiment 33-0.
Bado tupo katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitishwa kuwa kuanzia mwezi Januari mwaka 2025 hadi sasa karibu watu milioni 2 waliokuwa wamekimbia makazi yao ndani ya nchi maarufu kama wakimbizi wa ndani ya UDPS wameweza kurejea katika maeneo yao ya asili. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, miongoni mwa waliorejea takriban watu milioni 1.4 wamerejea katika mkoa wa Kivu Kaskazini, eneo ambalo limekumbwa na mapigano makali kwa muda mrefu kati ya jeshi la taifa, makundi ya kijeshi ya wazalendo na waasi wa M23 pamoja na washirika wao. Watu 5,000 wamerejea katika mkoa wa Kivu Kusini, ukanda ambao pia umekumbwa na vurugu za mara kwa mara, utekaji nyara na hali mbaya ya kiusalama. Watu 85,000 wamerejea katika mkoa wa Ituri ambako migogoro ya kikabila na mashambulizi ya makundi yenye silaha yamekuwa yakisababisha maafa na uharibifu mkubwa. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umeonya kuwa kurejea kwa watu hawa hakumaanishi kuwa hali ya usalama umerejea kikamilifu, kwani maeneo mengi bado yanakabiliwa na hatari ya mashambulizi, ukosefu wa huduma muhimu kama vile maji safi, afya, elimu na makazi bora. Mashirika ya misaada yamesisitiza kuwa msaada wa dharura na mpango wa ujenzi wa maisha mapya unahitajika haraka ili kuhakikisha kwamba kurejea kwa wakimbizi hao hakuwi kwa muda mfupi, bali kunaleta ustawi wa kudumu. Hali hii inaonekana kuwa ishara ya matumizi, huku baadhi ya viongozi wa mitaa na asasi za kiraia wakitaja kama vyanzo vya kipindi kipya cha maridhiano na mshikamano wa kitaifa.
Wamesisitiza pande zote zinazohusika na mizozo kuunga mkono juhudi za amani na kuhakikisha wananchi wanabaki salama katika makazi yao. Na ndio mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye ulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Na tutoe shukrani zetu za dhati kwa wewe ndugu mtazamaji unayezidi kutufuatilia katika platform zetu, na tukuombe wewe ambaye hujatufuatilia katika platform zetu, tupo Instagram, WhatsApp, namba hiyo ipo chini ya screen hapo. Instagram ukiandika BMP TV Online utatupata vyema kabisa, maana huko na kuwaga tunapandisha update zetu na unaweza ukajipatia taarifa kutoka maeneo mbalimbali katika studio za BMP TV Online. Subscribe, like pia na comment ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Asante.
BMP TV Professional Update.